Kabla sijasema neno la kuzindua rasmi, napenda kutoa maelekezo yafuatayo kwa bodi hii mpya. Mosi, bodi hii inapaswa kuhakikisha kuwa waandishi wa habari wote wanazingatia sheria, kanuni na miongozo inayosimamia taaluma yao. Ithibati ya wanahabari itasaidia kudhibiti uandishi usio wa kimaadili na kuongeza heshima ya taaluma hii. Katika hili, tunapaswa kuanza kwa kuwalea na kuwapa miongozo mbalimbali juu ya taaluma yao na baadaye kuchukua hatua stahiki. Kwa hiyo kazi yenu mosi ni kuwalea na kuwapa miongozo mbalimbali juu ya taaluma yao na baada ya hapo kuchukua hatua stahiki. Pili, bodi inapaswa kuandaa na kusimamia utaratibu wa usajili wa waandishi wa habari kwa kuzingatia viwango vya kitaaluma. Mfumo huu unapaswa kuwa shirikishi na unaoendana na maendeleo ya teknolojia na mazingira ya sasa ya sekta ya habari. Tatu, bodi ina jukumu la kuhakikisha kuwa waandishi wa habari wanazingatia maadili ya taaluma kwa kutoa miongozo na mafunzo ya mara kwa mara. Pia ni muhimu kuwa na utaratibu wa kushughulikia malalamiko na ukiukwaji wa maadili kwa haki na uwazi. Nne, ili kufanikisha majukumu yake, bodi haina budi kushirikiana na vyombo vya habari, vyuo vya mafunzo ya waandishi wa habari na wadau wengine ili kuhakikisha kuwa waandishi wa habari wanapata mafunzo ya mara kwa mara na kuwa na ujuzi wa kisasa. Tano, wananchi wanapaswa kuelewa umuhimu wa ithibati ya waandishi wa habari. Tumeeleza hapa kazi yake sio kudhibiti, sio censorship, ni kusimamia, na jinsi inavyosaidia kuboresha sekta ya habari. Hapa sasa, agizo langu kwa bodi ni kuandaa programu za uelimishaji kwa umma ili kuongeza uelewa wa umma kuhusu umuhimu wa taaluma hii kusimamiwa ipasavyo. Sita, katika ulimwengu wa sasa wa kidijiti, bodi hii haina budi kusaidia kuhakikisha kuwa waandishi wa habari wanatumia teknolojia kwa manufaa ya taaluma yao bila kuvunja maadili. Hii ni pamoja na kudhibiti matumizi mabaya ya mitandao ya kijamii katika utoaji wa habari. Saba na mwisho, bodi haina budi kushirikiana na mamlaka husika, na zipo, ndio maana leo tuna kamati ya maudhui hapa, kuwa waandishi wa habari wanafanya kazi zao kwa usalama bila vitisho. Na mara nyingi tunadhani vitisho ni serikali, vitisho vinatoka kwa watu wengine wengi, unyanyasaji na vikwazo visivyo vya lazima. Usalama wa wanahabari ni msingi wa uhuru wa vyombo vya habari. Ndugu wanahabari na wageni waalikwa, baada ya maelekezo hayo saba, kwa kutambua umuhimu wa bodi ya ithibati ya waandishi wa habari katika kuimarisha weledi, maadili na uwajibikaji wa taaluma ya waandishi wa habari nchini, sasa kwa heshima na taadhima natangaza rasmi kwamba Bodi ya Ithibati ya Waandishi wa Habari imezinduliwa rasmi. Baada ya kuzindua bodi hii, naomba sasa nimkabidhi rasmi mwenyekiti wa bodi vitendea kazi ambayo ni kwanza, sera ya habari na utangazaji ya mwaka 2003; pili, sheria ya huduma za habari sura ya 229; tatu, kanuni za sheria ya huduma za habari za mwaka 2017.
Shangilie jamani, hiki ni kitu kikubwa sana kwetu wote wadau wa tasnia ya habari, sera ya habari na utangazaji, sheria pamoja na kanuni, vitendea kazi kwa bodi ya ithibati, waende kufanya kazi kwa amani na salama. Asante sana, tunashukuru sana.
Licha ya kwamba imechukua muda mrefu kufikia hapa tulipo, lakini hatimaye leo mwanzo wa kifo cha ukanjanja katika uandishi wa habari umetimia. Mheshimiwa mgeni rasmi, nawashukuru wajumbe wenzangu wa bodi walioteuliwa pamoja nami, na nina imani kuwa kwa kushirikiana kwa karibu, kwa hekima, maarifa na uadilifu, tutahakikisha kuwa tunatimiza majukumu yetu kwa manufaa ya waandishi wa habari na sekta ya habari kwa ujumla. Kila mmoja wetu amepewa nafasi hii kwa sababu ya mchango wake katika taaluma ya habari, na hivyo basi tukifanya kazi kwa umoja na mshikamano, tunaweza bila shaka kuleta mabadiliko chanya katika sekta hii muhimu, hasa kwenye maeneo makuu muhimu ya maudhui, uchumi, elimu, weledi na maslahi. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda pia kutoa shukrani za dhati kwa waandishi wa habari wote nchini kwa kazi kubwa wanayoifanya. Taaluma ya uandishi wa habari ni msingi wa maendeleo ya taifa lolote lile, na bila habari sahihi maendeleo endelevu hayawezi kufikiwa. Hivyo basi, tunatambua juhudi zenu na tunaahidi kufanya kazi kwa karibu na ninyi ili kuhakikisha kuwa tasnia inakuwa kwa misingi bora inayolinda uhuru wa vyombo vya habari huku kuzingatia uwajibikaji na maadili ya kitaaluma. Na kwa kweli, Mheshimiwa Waziri, ni lazima nikiri ya kwamba tayari kumekuwepo na dalili za waziwazi za kuporomoka kwa kiwango cha uandishi wa habari nchini ukilinganisha na miaka ya nyuma. Siku hizi ni adimu kuona au kusikia kwenye media zetu habari nzito za kiuchunguzi kama ulivyosema, habari makini za kiutafiti, pia umeligusia hili, habari kubwa za kiubunifu na hata habari za kubainisha tu mazuri na mabaya. Badala yake tunachokisikia au kukisoma kwenye magazeti yetu, kusikia kwenye redio zetu, TV zetu na hata mitandaoni ni mambo yale yale ya siku zote yanayorudiwa hapo hapo kiasi ambacho saa nyingine kinaisha hivi. Pamoja na hali hiyo yote, shukrani zangu bado ziwaendee wadau mbalimbali wa sekta ya habari, taasisi za vyombo vya habari, mashirika yasiyo ya kiserikali, vyuo vya waandishi wa habari na wadau wa maendeleo ambao wamekuwa wakishirikiana kwa karibu katika kukuza na kulinda uhuru wa vyombo vya habari nchini Tanzania. Tunategemea ushirikiano wenu katika kuhakikisha bodi hii inatekeleza majukumu yake kwa mafanikio. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunatambua kuwa uzinduzi wa bodi hii ni hatua muhimu sana katika sekta ya habari nchini. Hii ni fursa ya kuhakikisha kuwa waandishi habari wanapata ithibati rasmi ambayo itaongeza hadhi ya taaluma na kuimarisha uwajibikaji miongoni mwa waandishi wa habari. Katika kutekeleza majukumu yetu, tutahakikisha kuwa tunazingatia sheria na miongozo iliyopo huku tukifanyia kazi changamoto zilizopo hapo juu ambazo umezieleza pia mwenyewe na ambazo waandishi wa habari watakuwa wanatakiwa kufanya kazi kwa kuziboresha na kufikia vile vile ikiwezekana kwa binafsi kuboresha mazingira yao binafsi. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika hotuba yako umetoa maelekezo ambayo sisi wanabodi Kwa kushirikiana na wadau tunapaswa kutekeleza. Naomba nikuhakikishie kuwa maelekezo hayo uliotupatia tutayatekeleza kwa moyo wa uzalendo, uadilifu na ufanisi wa hali ya juu. Hili litawezekana pia kwa ushirikiano tutakaopata kutoka kwa wadau wa sekta wa habari wenyewe, kwani utafiti mdogo tu uliofanywa umebainisha kwamba vyombo vingi vya habari nchini Tanzania hivi sasa vinajiendesha hasa kwa kujikita katika maudhui zinazojulikana kama maudhui salama, kama vile vipindi, makala, machapisho marefu ya vipindi vya muda mrefu vya michezo, hasa mpira wa miguu, pamoja na maudhui ya starehe na burudani na hasa muziki, na maudhui ambayo kwa kweli wakati mwingine ni ya utani utani, porojo, soga, gumzo na vichekesho. Kwa ujumla, hizi ni maudhui dhaifu na za kawaida sana na ambazo kama ulivyozielezea huko awali, kwa kweli matokeo yake yanakuwa si matokeo yenye nguvu ya kusema kwamba yanaweza kusaidia maendeleo rasmi ya taifa. Hali hii imesababisha miongoni mwa mambo mengine kupoteza kwa mvuto kwa wasikilizaji na wasomaji na hivyo kushuka kwa mapato katika baadhi ya vyombo vya habari. Na pia hali hii kwa muda mrefu hivi sasa imehalalisha kutolewa kwa zawadi za na kupokewa kwa kile ambacho wengi wanakizungumza kama brown envelopes. Hili limekuwa ni tatizo kubwa nchini na sisi tunategemea kupambana nalo. Na pia pamoja na kushindwa kutekeleza kisahihi wajibu wetu stahiki kwa jamii kama mhimili wa nne usio rasmi kwenye mfumo wa utawala wa kidemokrasia. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kuonyesha kuwa tuko tayari kufanya kazi kwa nguvu zote, baada tu ya uzinduzi huu uliofanya hii leo, kesho tutaanza vikao vya bodi kwa lengo la kupanga mikakati mbalimbali ya utekelezaji majukumu ya bodi yatakayohakikisha kwamba yote haya tunayafanya na kuyatekeleza kwa mujibu wa sheria.
Serikali inatarajia kuwa bodi hii itafanya kazi kwa weledi, uwazi na kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa sekta ya habari ili kufanikisha malengo yake. Waandishi wa habari wote wanahimizwa kushirikiana na bodi hii kwa kuhakikisha kuwa taaluma yao inaendelea kuboreshwa na kuheshimika ndani na nje ya nchi. Kwa kuwa bodi hii sasa inazinduliwa rasmi leo, ni matumaini yetu kuwa itaanza kazi mara moja kwa mujibu wa sheria na miongozo iliyowekwa ili kutimiza majukumu yake ipasavyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla hatujaja hapa tulikuwa tunazungumza vyuo vyetu, taasisi zetu, kwa utafiti ambao kabla sijapewa majukumu ya kusimamia katika ngazi ya ukatibu mkuu sekta ya habari, utafiti ambao tuliufanya, vyuo vyetu vinazalisha zaidi ya waandishi wa habari 500 kila mwaka. Kila mwaka wanazalishwa. Kwa hiyo waandishi wa habari wanahitaji kujengewa uwezo. Kusoma shuleni kitu kimoja, lakini huku kazini na kwenyewe kuna itifaki zake. Kwa hivyo chombo hiki tunategemea kitatusaidia, na waandishi wa habari hawa wengi, kwa sababu nafasi zilizopo kwenye vyombo vya habari mainstream, vile vyombo vya habari sijui ni viite, maana ukiita rasmi kuna wengine watalalamika, nikisema vikubwa sijui. Anyway, tukubaliane kwamba ni mainstream media, TV, radio, magazeti, si ndio hivyo?